Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Bwana, kutoka Dar es Salaam Tanzania, tumetua jijini Mwanza kwa ajili ya Soft Plus, taulo za kike ambazo ni salama zaidi na ni mpya katika soko Tanzania. Na ukiangalia hizi pedi bwana, zimepata mapokezi mazuri sana na yote inatokana na ubora wa pedi hizo. Na leo hii tumempata balozi wa Soft Plus Tanzania, anafahamika kwa jina la GIGY Money. Mimi naitwa Ricky, by the way, tunaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu. Of course, GIGY Money leo umeanza siku
Mwanamke gani unaringia jina? Wewe hata heshima huna.
kwanza leo vipi GIGY?
Eh?
How you doing kwanza?
I'm okay. Mimi ni pause muziki jamani.
Uko poa?
Niko poa sana.
Kabisa. Una vibe na KUSAH leo?
Mungu anasaidia. Yeah, huyu kaka anajua kuimba. Unajua mimi ni mkweli katika nikisema nimweke Marioo na KUSAH KUSAH.
KUSAH najua.
KUSAH najua.
Unadhani ni kwa nini sasa KUSAH ile speed yake tofauti na Marioo labda?
Si anaendekeza mapenzi.
Anaendekeza mapenzi. Wewe unasema kwamba KUSAH anafelishwa na mapenzi.
Sina uhakika lakini watu wengi wakiwa kwenye mahusiano wanafeli. Mimi mwenyewe mmoja nikiwa na bwana hata interview sifanyi, nalala tu.
Ah, kwa nini sasa? Kuna sheria nyingi labda mpenzi wako anakupangia?
Inategemea na mpenzi ulionaye. Kama mpenzi anakusupport obvious unakuwa unaonekana unawaka mpaka watu wanakuwa wanakutamani. Lakini ukiwa na mpenzi ambaye anataka yeye ndo awe wewe, hiyo inakuwa ni ushindani sana. Yaani inakuwa kuna kukwamishana fulani, wivu fulani wa kazi, wa mapenzi, afu ukivimix hivyo vitu hamuendi. So hamuendi wote wawili hamtoboi. Kwa hiyo nachoshauri kama mnajijote wasanii mnaimba kudate, yani waacheni Beyonce na Jay-Z.
Okay.
Au kujifanyia eti couple goals tunaimba tuna kipaji. Walishindwa. Wewe wameshindwa watu wenye vipaji vyao kina Mazipu na Diamond. Acha ujinga.
Kwa mapenzi anaweza kumfelisha mtu kwenye maisha.
Sana. Mapenzi ya asilimia 99 binadamu. 99 moja ndio inabaki maisha mengine ya hela sijui nini. Ila mtu akiwa kwenye mapenzi anaweza kufanya vitu out of mind. Yaani anafanya mambo mengi, yaani unaweza ukajikuta unajitoa mwanga. Mabomu you take the risk.
Wewe GIGY, katika swala zima la mapenzi kama ulivyosema kwamba mapenzi bana inaweza kufanya ukafanya vitu fulani ambavyo labda watu, yani vitu ambavyo sio vya kawaida kuvifanya, au ukawa na maamuzi fulani ambayo ya kijasiri zaidi, au ukapotea zaidi, au ukawa sawa zaidi. Mapenzi yanaweza kufanya hivyo. Kitu gani ambacho ukifanya kwenye mapenzi ukikumbuka sana, man, pale nilipotea sana?
Nilimchapa baba mtoto wangu vibaya sana. Afu mimi namkubali.
Uli? Chamba.
Nenda kumtukana Insta nyinyi, ana nguvu ya buku hapo, naenda kwenye simu.
Mo.
Unaniumiza. Wewe unaumizwa wakati unamchamba. So kuna vitu ambavyo ukiwa unampenda mtu kubali, wewe kubali, bora ujishushe kuliko kumtukana, kwa sababu ukimtukana mwanaume na feel insult, anajisikia vibaya. Wewe kuna wanawake na confidence, mtu anamchapa mwanaume wake kofi. Mna confidence nyinyi wa dada.
Kumbe vurugu zote za GIGY hujawahi kumpiga mwanaume.
Siwezi kumpiga mwanaume. Mtu anakufanya unakaa hivi. Ah, wewe huwezi. Huwezi, unamtukana. Yaani ukiwa naye unakuwa kiini hichi kinapotea. Sasa unamtukania nini wakati anakujua ukiwa una sura mbaya? Wewe hakuna mtu ana sura mbaya kama kufanya mapenzi. Unakuwa mbaya mwenzangu hata kama beautiful nyinyi. Ukiwa pale mbuzi. So bro, stop.
Changamoto.
Stop, stop, acheni kutukana waume zenu. Unampenda boyfriend muonyeshe, mbembeleze, kwa sababu wanaume na wanawake ni sawa. Tena kwa Tanzania haki ni sawa, basi iwe tu sawa. Sababu end of the day wanawake siku hizi tunaonea wanaume, tunawanyanyasa. Hawana hela.
Hawana hela. Kwa bwana, usipokuwa na hela, mwanaume usipokuwa na hela unakwama.
Utakuwa Mario na baby
Kwani wewe GIGY huwezi kudate na mwanaume kama akiwa hana hela?
Mimi leo kudate nao wote hawana hela. Wote maskini tu, mbwa mbwa kunguni.
Inasemekana lakini kwamba GIGY ni moja kati ya watu ambao wako dhaifu sana kwenye masuala ya mapenzi. Kuna ukweli wote?
Ni kweli sasa nikikataa kwamba mtanipiga kweli mimi dhaifu, na nikupenda na kupenda kweli, naloa mchapa mchapa, mzoga mzoga, unanibeba kama kiroba.
Maana Nigeria kumbe.
Nigeria ndo kitu gani wewe? Mimi wewe tombo wewe.
Sioni sasa hivi vurugu vurugu za kwenye mitandao imekuwaje GIGY?
Nimehama nchi, nimehama nchi, nimehama mapenzi na amaga na nchi kabisa. Yaani kama ukiniumiza we mmoja nabeba nchi yako na delete kwenye maisha yangu. So I'm not Nigerian anymore.
Kwa hiyo rasmi jamani, exclusive kupitia Rick Media, GIGY Money umeachana na Nigeria yako.
Mume wangu atoke Afrika.
Umeachana naye.
Bwana wewe
Chanzo nini? Au kuna watu wamenyapenya pia?
unanipanda kichwani.
Hivi GIGY, we GIGY,
Unajua unachokitaka nikifanye ndio kitampandisha mwanaume. Nikimuongelea alichonifanya, mademu anaenda DM.
Si ndo kama alivyochambwa bwana KUSAH. Nimemtamani.
Hivi KUSAH ni mshikaji wako?
Sija hata kuonana naye na siwezi kuonana naye kirahisi. Mimi ni invisible person. Kama anaendaga maklabu anatoka usiku
Ila Ruby,
tunaonana daily. Mwanangu mbwana. Kawaida mimi kila demu mwanangu. Ukinimind wewe, hata ukinimind unipunguzie uniongezee na kuona kima tu.
Situation ambayo amepitia Ruby, alichokiandika lakini kwenye mitandao ya kijamii the same kinalingana kabisa na kile ambacho ulikipitia wewe kwenye mahusiano yako na Moje. Yaani nazungumzia masuala mwanaume labda anafanya nini na nini.
Moja ilikuwa ni kiwembe wewe, moja ni mwanaume na nusu.
Kwa ni zaidi ya KUSAH kutokana na kile ambacho amekiandika Ruby.
Oh, acheni masiara. Mimi naweza nikasema baby dada yangu ni mwanaume, tena mwanaume ambaye mzuri, mwanaume mwenye muonekano, na ni mwanaume ambaye nikisema kuna mastaa ambao mimi siko tayari kama nifanya Ruby eti niseme unanionea wivu kina Diamond na Jux, mbona mtengenezea mwanaume ubaya? Mimi nakwambia ukweli, na mwanaume wangu nililoza naye. DM za wanaume mashoga, wanawake wanaojielewa wenyewe na matajiri, lakini sijawahi kumtaja hata huyu. Nikikutana nao baby, paka pombe na wamiminia, baby I love you. Mwah, mwah, mwah. Why? Everybody is fake bro. Kwa sababu yeye akicheka na mimi, akikutana na mimi, haonyeshi anamtamani bwanangu, ila akienda DM ananiponda, ananiua, anamtaka yeye, yani ndo mzuri kuliko mimi. Kwa hiyo kuna vitu ukivifanya kwenye jamii unampa mtu yani opportunity ya kufanya maamuzi magumu au ya kukuumiza. Kwa sababu mimi kama sasa mimi mchokozi tu. Mimi mkorofi. Mimi ukimtukana bwanako umpendi, mimi ndo nampenda hapo hapo.
Oh, tunaona leo GIGY bana umeandika kitu kupitia ukurasa wako wa Instagram. Design kama vile unataka kujiweka, sijui, unataka kutumia fursa kwa KUSAH. Inaonekana unamtamani sana siku nyingi au imekuwaje kuwaje?
Hapana, sijawahi kumtamani kimapenzi, lakini sio mwanaume mbaya. He's handsome for real, he's real handsome. Ila sio type yangu. Mimi napenda hela. Afu na hela, sasa nikiwa na KUSAH si nitamaliza hela za Soft Plus kwake. Maana hana sababu ya kutokumnunulia nguo. Ukipita nguo muone inamfaa mfaa, utamnunulia kisuruali. Na wanakuwaga na miguu midogo wale, namba zao zinapatikana yani available anytime. So KUSAH ni mshikaji ambaye mimi ni rafiki wa dada wa KUSAH, I can say.
Rafiki wa dada KUSAH.
Namweka kwenye mabano kwa sababu ni celebrity pia, kwa hiyo siwezi kumuongelea. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi navijua kuhusu KUSAH ambavyo aniambii yeye, aniambii Ruby.
Okay, unasema kuna vitu vingi ambavyo unavijua kuhusu KUSAH ambavyo Ruby hakwambii wala KUSAH mwenyewe hakwambii. Labda ukijaribu kulinganisha hivyo vitu ambavyo unavifahamu na ujumbe ambao ameuandika Ruby kupitia ukurasa wake wa Instagram, unaendana?
Babu muongo. Muongo, haonewi mwanamke paka anapigwa, ujue kuna sababu ulifanya. Mwanaume hawezi kuja tu alikotoka eti pu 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 pu. Yo, watch yourself. What did you do? Umefanya nini mpaka umepigwa? Utakuwa chizi eti mwanaume atoka alikotoka aanze kukupiga. Mwanaume basi ni bipolar, mwezi mchanga, mumpime wewe, tutakupima akili KUSAH. Kauli mpiga tu mwanzo bila sababu, alipigwa na sababu. Bro alimtandika mwenzie kofi studio, wanaume 100 wako pale.
Kwa hiyo GIGY, unataka kutuambia kwamba
Hiyo ni exclusive na hapa, hata yeye mwenyewe hajui nimeambiwa na hata KUSAH hajaniambia.
kwa sababu
Ila imetrend wewe. Hiyo dharau unampiga mwanaume kofi. Hiyo dharau umemdharaulisha, anakukojoza. Jamani. Kakuzalisha.
pengine ndio maana imekuuma sana ukaamua naye uandike kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram.
No matter what, nilikuwa naongea mtandaoni na mponda mmoja, nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa kona hii siwezi kukataa kwa sababu mapenzi ni safari na mtoto anapitia. Lakini sijawahi kumtandika mmoja kofi au sijawahi kugombana na mmoja mbele za watu nikamwonyesha tu watu tunagombana. Kwa sababu adui wa binadamu ni mtu, sio mnyama. Hata kuja paka eti atakusemea umbea, binadamu mwenzio. Anaweza kukumaliza kihisia, kimaisha, ni binadamu. Kwa hiyo usimuonyeshe binadamu madhaifu yako. Mpaka pale pofikie Ruby, labda anataka Tanzania tumuone huruma ili mziki wake ukiwe sawa, lakini kusema eti ameonewa, kashamtia mwanaume ndani almost one week, unaenda kumpost wa nini sasa?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba KUSAH aliwekwa ndani wiki moja ndio akaja kumpost.
Ndio hivyo, mimi ndo nawaambia nyie hamjui. Mimi ndo nawaambia mwenyewe atashangaa nimeajuaje. Mimi by the way mimi am spiritual, naonaga vitu vya watu. Yeah, yani ningekuwa kama mshirikina ningekuwa mganga. Kwa maana hata siamini uchawi. Sasa mimi mtu mbaya nikutana naye hivi namjua. Bro, KUSAH and Ruby. Kwanza Ruby hata kuwa na KUSAH ashukuru Mungu. Hana uzuri huo.
Labda GIGY, kulishawahi kuwa na tofauti kati yako wewe na Ruby labda?
Simchukii, hata akija hapa niulize nitamwambia hivi hivi. Bro, yule mwanaume ni wa kumheshimu, kamfanya kwanza Ruby. We, Ruby alikuwa tayari kashakata lingi baada ya kumtukana Bosi Ruge. Hakuna promoter, hakuna mtu alikuwa anampa show, hakuna media ilikuwa inapiga ngoma yake. Baada ile Ntadeka, Ntadeka, that's why she came back. Na Ntadeka kaandikiwa na nani?
According to nani KUSAH, Ruby ameenda pale, mbona kuna vitu Ruby anavifanya KUSAH akiongea hapa anafungwa. Mimi nakwambia anafungwa, anatumia vitu vingi sana. Na mwanaume wake hajawahi kumwambia mtu. Kwa mzazi inabidi aache, kwa sababu hata mimi nimepitia hizo stage end of the day. Kuna vitu unatumia inabidi uache. Ukishakuwa mzazi, lakini mwanzo bado anatumia, lakini mwanaume wake hajawahi kuweka public. Kwa nini unakuja kusema hata kama akakupiga, mwanaume hawezi kukupiga tu. Kama unadharau shoga yangu utapigwa sana.
Kwa sababu ukiangalia hata kwenye ujumbe ambao ameandika Ruby anasema kwamba amepambana sana kuhakikisha kwamba KUSAH naye anaweza kutimiza ndoto yake kimuziki.
Mimi sikatai Ruby zikawa kweli ananyanyaswa, lakini ukiniambia mimi nakusaidia nini? Mimi nimepitia hicho kitu najuta, natamani I wish I could take things back. Nijirudishe, nifute zile interview kule wapi YouTube za watu nilivyokuwa namtukana baba mtoto wangu. Kwa sababu mwanangu pasa na baba yake, alafu najidhalilisha mwenyewe tu. Ila uzuri mimi najua kupambania brand yangu. Nimeifuta ile historia yote na historia mpya sasa hivi ya Soft Plus. Sasa yeye anaweza kufuta hiyo historia kwamba alimtukana baba mtoto. Alafu kingine hadi mama mkwe bro, nyamjui kamtukana hadi mama mkwe.
Mamko tena amehusika vipi hapo GIGY?
Sema kamboga. Analoga. Sasa unajua umeloga kama sio mchawi. Wewe piga kelele, empigeni kelele wewe.
GIGY bana, unachotupa leo bana. Da. I say pengine ni mazito ambayo.
Mimi sipendi ushirikina. Kwanza mimi kichwani bwana hizo zote kati napewa hizo story siku mind. Nilivyosikia mzazi, hata mimi mtu akitaka kunikoroga, interview muingize mamangu au muingize mzazi. Bro, nakutia ngumi hata wewe liki nakutia ngumi nakutia kichwa na kuzibua. Alafu una cha kufanya. Sasa wewe unalala na mamangu au unalala na mimi? Unalala na babangu? Unalala na familia yangu? Mtu kama akashakufanya muone ulimwengu wa kuwa mama tayari, akili yako mpaka hapo imepanuka ndio ukajua unaonewa. Amejua anaonewa leo. Wana miaka wale, kaona leo. Si bora mimi kila mwaka nampost, tunarudiana, nampost baba namchamba, vikimuingia mke wangu nisamee. Lakini unamlaza polisi. Polisi sio nzuri. Kama nzuri mpeleke mkeo au mpeleke baba yako.
Haya bwana GIGY.
Nimesikia hasira kwa hili ni kwanza mnanijazia tu.
GIGY,
Wewe piga kelele.
Soft Plus kwanza inakuwa tunaona sasa hivi kuna tour ya Soft Plus. Of course kama watu wafahamu pia Soft Plus ni wadhamini wa Rick Media.
Yeah, wewe. Wadhamini wako, wadhamini wangu, maisha yangu mimi ni mazuri 99% ni Soft Plus. Na gari, na nyumba nzuri, na hela hata pesa nikawapa 10,000 yote, hela sina huo muda, mimi Swahili ni oya. Yaani naweza kuwapa 10,000 yote, ila sio ili ni oya mimi. Siwezi. Moyo wewe mibaili sana.
Mairi.
Nguo zenyewe hizi ninavyokuambia kununua na bargain na aje, inaambia aje hapana hapana 30,000 15,000 rafiki yangu. Nitakutagi. Ukiona umenizidi, naambia bwana wewe nipe nitakutagi. Lakini end of the day mimi situmii pesa kama fimbo. Natumia pesa kwa malengo. Na malengo makubwa na goals na mtoto. Huo muda wa kumtukana mtu si bwana nikaeke hela saving ya mwanangu Myra asome kesho Kiingereza, shule aongee Kifrench kama mtoto wa Elini. Mami you know ya avuruge mtaani.
So Soft Plus inapita. Tunaona sasa hivi imekuja Mwanza, labda kutakuwa kuna route zingine mikoa mingine.
Yeah, tunatoka hapa tunaenda Dodoma. Kwa kama uko Dodoma jiandae, we coming on the way. Tunamaliza hapa. Tunapumzika kidogo, tunaenda Dodoma ambapo tutakuwa Dodoma kesho tutapumzika, kesho kutwa tutafanya kazi na hata kesho tutafanya kazi kidogo. Tukitoka hapa tunaenda Mbeya, nyumbani kwetu Mnyakyusa mwenyewe nakuja home. Tagawa pedi huko. Balaa. Nikitoka Mbeya nitadondoka kule Ngarenaro kwa machizi wangu aisee, nitawapa vitu ya ntente yani hivyo Arusha. So end hapo ndio nitajua naenda wapi, kama nitaenda mikoa mingine au maana inategemea na wateja. Kama wateja hapo wananunua, anatembea nchi nzima wewe. Kama wanunui, tuweke tu dukani, lakini end of the day mpaka sasa hivi ninavyokuambia, box lilobaki ni hili.
Sold out.
Sold out. Kwa tunasubiri prices zitoke, daa zinakuja, kwa sababu kampuni yetu ni ya Tanzania, ni MNC, ni Mtanzania na inatengenezwa pedi hapa hapa, full cotton package. Unajua Tanzania tuna pamba nyingi sana ila hatujui kutumia, lakini nashukuru Meli Nicholas Chacha amefanya hili jambo limekuwa juu, abarikiwe, sababu tumekuwa tukiibiwa sana, tunavaa plastic, mtu anakuwa yuko kwenye period unampa plastic avae, lakini hii pedi ni full cotton bro. Kwa hiyo nashukuru. Hata mimi nilikuwa nateseka sana na pedi, mpaka kuna muda navaa kitambaa, yaani unaona pedi miausho, bora uvae tambala. Lakini sasa hivi we ni Soft Plus na mabox kama mie.
GIGY, swali langu la mwisho kwako. GIGY ni star ambaye anatajwa sana kwenye nyimbo za wasanii wa Bongo. Hii unaichukulieje kwako yani? Ukiwa unatajwa sana kwenye ngoma afu za mastaa wakubwa, ngoma ambazo zinatamba dunia nzima.
Sani pesa gwiji gwiji, miono ya GIGY GIGY, yeah for real Diamond, sijui mwanangu GIGY Simoni Harmonize, sijui akina Rosta Roma wale. Ila nyingi hapo unajua Kimarekani mtu inabidi alipo ukimtaja kwenye nyimbo. Nakwambia kweli, alafu mnabidi mnilipe. Kama hamna hela kunilipa, Kubali tufanye collab Diamond. Wewe hata Lava Lava kaniimba. Achana na kina GIGY. Hawana, mimi sina lolote. We nalo.
Lakini GIGY, unajua wewe pamoja na hivyo ndio, lakini GIGY umekuwa ni mtu ambaye hauwezi kufungamana na upande fulani. Mfano kuna baadhi ya mastaa ambao labda fulani akiwa hayuko sawa na fulani, afu ni rafiki yake, labda wote ni marafiki zake, anachagua upande fulani wa kwenda. Unakuta huku aendi huku, lakini wewe GIGY bana, tunakuona huku upo, kule upo, kule upo. Unawezaje kufanya hivyo?
Wewe umenuniana na mtu, sasa mimi nimenuniana naye. Kwanza mimi sijui kununa, unaweza kanunia nikakufuata nikakutia singi, wewe unanunia una hela. Na kuchamba hivyo hivyo umenunia, mimi siogopi. Kuna mtu apata shida kununia kama Mbalulu shogangu. Akiniona sehemu hawezi tena, ugomvi unaishaga hapo. Maana naambia ushalewa. Kwa mimi sijui kununa, hicho kitu sijui, ila mimi najua kuongea ukweli. Hicho ninachokiongea ni ukweli. Mimi nafikiri nimejuaje mambo kama sijaambiwa? Na nimemwambia KUSAH, wewe ni mwanaume na kuona ni mwanaume na robo. Usiende kwenye interview kama ongelea mtu. Yaani hapo wewe toa nyimbo mpya tu kwa sababu ashaiti. Unajua kiki ile. Kuongelewa ni kiki. Mimi nafanya naye ngoma. Tuna nyimbo tunatoa soon.
Ila GIGY pamoja na yote hao, upande wako ule upande wako, lakini GIGY bana sikuonagi ukaribu na shemeji yetu wa zamani upande wa ufalme kule.
Ufalme upi? Mimi na
Ufalme. Wa kipindi cha nyuma kidogo. Sijui GIGY kitu gani kilichotokea gani, hata ule ukaribu hamnaga kabisa yani.
sina ukaribu na mwanaume ambaye ALIKIBA.
Na ALIKIBA upande wa Kings kule.
Hawana wao wenyewe hawasupport watu wengine, kwani wasupport? Wewe ushamwona ALIKIBA nani anampost mwanamke? Atampost labda Joh Makini, Klaus ile ataipost.
Kwa hiyo ALIKIBA wanawake waposti sana. Lakini labda anajiepusha na labda kusema kwamba labda nipo karibu na huyu, je, yupo kwenye ndoa yule labda.
Ndoa ipi? Ndoa gani?
Bi Amina wa Kenya.
Bi Amina yupi? Wakaachika. Washaachana. Wewe ukae na Kiba una kichaa mwa.
Kwa nini wewe hivi kwa experience yako kwani Kiba na kitu gani mpaka useme ukae na Kiba una kichaa?
Ana mambo mengi tu, mengi ambayo nikiongea hapa atashtuka.
Mbona mpole?
Mimi kwa nampenda dedication na nyimbo zake siachi kusikiza. Kwani nimegumana na nyimbo, nimegumana naye. Mimi naye tulikuwa kwenye mapenzi, mapenzi yana nguvu. Mimi yani hata Kigoma kesho mimi ni star. Kusema tunamuongelea sweet na najipandisha kwa kipi? Kati mimi na sasa hivi niko juu. I mean mimi ndo Tanzania sweetheart. Ah. Wewe vipi?
Angalia hilo jina.
Nini Tanzania?
Jina.
Everybody is a sweetheart though. Hilo jina sio la mtu. I'm a Tanzania sweetheart, everybody is sweet. I'm sweet to everybody. That's the meaning. So kama eti Wema ndo Tanzania sweetheart. Watu walimuita hivyo, lakini hata mimi hata waweza kuwa Tanzania sweetheart ukiona.
Niache kidogo. GIGY, chochote cha kushare na mashabiki wako by the way kupitia Rick Media?
Cha kushare mkiwapenda maboyfriend wenu msiwatukane, Alafu kingine msupport muziki mzuri. And hata kama una kipaji, una hela, usimtreat mtu ambaye hana vibaya kwa sababu unampenda. Hata kama uko juu, usimuone mwenzio uko chini ukajiona wewe mawingu mwenzio simenti. Sasa maisha ni kama namba 10 inageuka kwa moja muda wote. And kipaji unaweza ukawa nacho ukaimba kama Grace Matata. Wewe Grace anaimba, anapiga gitaa na kuimba, lakini still she's not number one Tanzanian singer. So hata kama unaimba kama Beyonce, unaimba kama nani, mheshimu kila mtu. Mimi namheshimu hata Taila, chizi, bipolar, kahaba, mwizi, malaya, namheshimu mtoto. Namsikiliza. Yaani akiniongea mimi nakusikiliza kabisa. Na nakupa attention yangu. Kwenye mapenzi yenyewe watu wanagombanaga kunyimana attention. Kwa mimi nikikupa attention yangu jua nimekuheshimu sana. Sababu mimi ukaniongea ukanitagia afu nikamwambia bwana sitaki. Utafanya nini? Utapigana? Huwezi. Kwa hiyo supportini muziki mzuri, heshimu anaheshimu watu, mpende anayekupenda, mpe anayekupa. Cool bayana, binadamu kupeana. Na wapenda Rick Media kwa hiyo.